Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.
Your Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment habari za Fabidigo TV.
Mambo vipi, mambo vipi wadau wetu online mnaotufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kupitia channel zetu za Fabidigo TV, Arafat TV na BM Zakaria Online TV. Ni wakati mzuri tunafurahi kujumuika pamoja na wewe na jopo letu la wachambuzi wa habari hapa studio kwetu hapa kupitia studio zetu za Fabidigo ICT Solution. Tupo tunapatikana maeneo ya Buguruni Sheli, tunaruka live hadi kukufikia pale ulipo popote pale duniani. Ya, ni wakati mzuri huu tunakuletea leo habari motomoto ambazo zinamuhusu shabiki maarufu huyu wa klabu ya Simba anayejulikana kwa jina la Dr. Mo. Huyu Dr. Mo bana amekuja na jambo lake bana akiwacheka watani wake wa Jangwani baada ya usajili wa Peter Shalulile, akisema kwamba ni mzee, Peter Shalulile ni mzee. Amekuja bana akiwazogoa, akiwakosoa watani wake kuhusiana na usajili wa Peter Shalulile. Ya. Sasa tupate kwanza udhamini kidogo, tupate udhamini kidogo hapa wanaotuweka mjini, wanaotufanya tutambe mjini, tuishi mjini hapa, tuishi vizuri, maisha yetu yazidi kwenda na tuweze kuwaletea habari moto moto, tuweze kuwa pamoja nanyi kila siku. Ya, ni wadhamini wetu hao wa Fabidigo ICT Solution, tupate kuwasikia kidogo ili tuweze kuendelea na habari zetu moto moto hapa, uweze kujua ni nini kilichojiri juu ya huyu Dr. Mo huyu. Tuwasikia wadhamini wetu kidogo.
Okay, karibuni sana katika Fabidigo ICT Solution. Ni ofisi ambazo zinapatikana jijini Dar es Salaam katika mtaa wa Buguruni Sheli. Karibu sana, tunatengeneza na kufundisha vifuatavyo: Network Installation System, tunaweza kukufungia na kukufundisha wewe jinsi gani ya kutengeneza, lakini pia website design tunaweza kufundisha na kutengeneza, CCTV camera security, digital marketing, social network, computer maintenance and repair, video and audio production, computer graphic design, basic computer application na database management system tunaweza kukufundisha na kutengeneza, lakini pia tutakufundisha jinsi ya kutumia AI ofisini au nyumbani kwako kwa kazi za ofisini au kazi za kawaida ukiwa popote ulipo kutumia simu au kompyuta, lakini tunaweza kukufundisha kutumia AI ya kisasa zaidi. Asante sana. Msemo wetu tunasema fanya kazi kwa bidii, omba kwa bidii, work hard and pray hard, afu succeed together, yani tufanikiwe kwa pamoja. Nawashukuru sana, endeleeni kusikiliza michezo kama kawaida.
Ya, asante sana wadhamini wetu hao wa Fabidigo ICT Solution. Karibia hapo maeneo ya Buguruni, Buguruni Sheli, uweze kujipatia hapo maarifa juu ya kompyuta, ujifunze mambo ya AI, artificial intelligence au akili bandia. Ya, ni mambo yanayo trend sana kwa kizazi hiki. Mambo ya AI, kutengeneza video za AI, unaweza kumdesign ukamwedit Messi ya ukiwa unakula naye chakula pamoja, ukijifanya upo na Ronaldo, urafiki na watu wakubwa wakubwa. Hiyo ni mambo ya AI. Ikiweza kupeleka kule ambako hujaweza kufika katika uhalisia. Mambo ya AI, picha za AI, kila kitu, mambo ya kompyuta, maana AI pia ni tawi la kompyuta. Asanteni sana. Ya, siku ya leo tunakuletea huyu mshabiki nguli wa klabu ya Simba anayejulikana kwa jina la Dr. Mohamed Hamisi almaarufu kama Dr. Mo, ambapo alikuwa akiwazogoa watani wake wa Jangwani pale kuhusiana na usajili wao wa Peter Shalulile. Peter Shalulile akicheka kuwa akimsema jamaa kuwa ni mzee, jamaa ashapitwa na wakati. Tukutane msimu huu kati ya mzee na vijana tuone maajabu. Hem, tumsikie mchambuzi mwenzetu hapa, mwanetu kati mmojawapo wa jopo letu hapa katika studio zetu hizi live.
Maeneo haya ya Buguruni. Tumsikie na yeye. Ya, unaitwa nani? Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Arafati Omari, mimi ni mchambuzi wa michezo. Nipo hapa katika studio zetu za Fabidigo ICT Solution.
Ndio.
Tukichambua moja kwa moja live kwa taarifa zilizotufikia hivi sasa hivi.
Ndio. Ya, yu jamaa GB Dr. Mo huyu namwongeleaje juu ya swala lake ili akiwakosoa, akiwazogoa watani wake wa Jangwani juu ya usajili wa Peter Shalulile, unalionaje hili we kama mchambuzi?
Ni kweli inaonekana akisikika akicheka Dr. Mo akisikika akicheka yeye kwamba, lakini inasadikika mara kwanza wao pia Simba Sports Club walikuwa wakimtaka huyu mchezaji, baada ya kuona kwamba wamemkosa, sasa wanaamua tu kuwabeza wapinzani wao kutokana na wao wamemkosa. Lakini je, kwamba ingetokea wao kimfano wao Simba Sports Club ndo wangempata Simba, je huyo Dr. Mwembe angecheka? Asingecheka. Hii yote inatokana na sababu ya kumkosa huyo mchezaji Peter Shalulile na kwenda kwa wapinzani wao ambao ni Young Africans.
Hebu tumsikie kidogo, tumsikie kidogo jamaa, tumsikie kidogo.
Watano. Ila nyuma mwiko bwana. Yaani mshauri wao sijui nani. Yaani wana mshauri wao kipofu. Yaani wamekurupuka kwa sajili za kupaniki. Matokeo yake wameangukia kwa mchezaji kikongwe ana miaka 45. Huyo nani huyo? Huyo si ndo nani, si ndo Peter Shalulile.
Kama ulivyomsikia mdau wetu, ulivyomsikia mdau wetu, mmoja wetu wa wachambuzi kutoka studio kwetu hapa hivi, anaenda kwa jina la Arafati. Kama ulivyomsikia mchambuzi wetu hapa Arafati akitoa maoni yake juu ya huyu Dr. Mo, jinsi namna anavyowazogoa watani wake kwa usajili wa Peter Shalulile, na imeonekana ni wachambuzi wengi ambao wamekuja juu wakiwaka juu ya Yanga kumsajili Shalulile ya bila kujali, maana hapo mwanzo zilivuma tetesi Simba wakimtaka Shalulile. Sasa hawa wachambuzi na watu walisifia ujio wa Shalulile Simba, lakini baada ya kuonekana Yanga jamaa wamemchukua Shalulile, wengi wamekuja wakiibuka na kukosoa taarifa hizi, wakimkosoa injinia na usajili wote kiujumla. Hasa ni yetu macho, goja tusubirie yetu macho na masikio tuone huyo Shalulile atakuwa vipi msimu huu, huyo mzee nao vijana. Ni yetu macho, yetu macho. Sisi kazi yetu ni kukuletea habari ya, na wewe kazi yako ni kusubscribe chaneli zetu za YouTube, ya kwa chaneli zetu zingine TikTok, Facebook na Instagram. Hizo siache kufollow, follow, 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 like, jitahidi kushare ili na wengine wakaweze kuzipata habari hizi. Tunakushukuru sana, tunakushukuru sana. Asante kwa kuwa ni mdau wetu wa nguvu. Ya, endelea kuwa pamoja nasi katika vipindi vijavyo na Mungu atakubariki. Asante sana.
Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share, comment habari za Fabidigo TV.
Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.